Yakobo 4, angalia ule mstari wa 8. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Hii ni tofauti na ngazi ile ya Mungu anapotafuta mtu ambaye hajaokoka. Biblia inasema sio nyinyi mlionitafuta bali mimi. Anakutafuta kwanza. Wakati alipokuwa anamtafuta Petro aje kwake, awe mwanafunzi wake, awe mtumishi wake, Biblia inazungumza jinsi alivyomfuata mpaka Galilaya. Unaweza kusema alikuwa kwenye shughuli zake za kuhubiri. Kati ya jambo mojawapo ambalo alikuwa nalo, pamoja na kwamba alikuwa anahubiri, lakini unaona kabisa ukisoma habari ya Petro alipoombwa boti na Yesu, huoni kitu Yesu alichokuwa anafundisha. Tunaambiwa tu ya kwamba alitumia boti akafundisha na watu wakamsikiliza, na alipomaliza akamuuliza wakina Petro, mmepata kitoweo? Ama tumehangaika usiku kucha hatujapata kitu. Sasa shusha nyavu. Alafu Petro akasema kwa neno lako. Kwa lugha nyingine anasema kama ni uzoefu ninao wa kuvua, ninao. Kuna sababu mbili kubwa ambazo najua kiuzoefu siwezi pata samaki. Ya kwanza, hapa ni mahali penye maji mafupi, kwa siwezi kupata samaki wakubwa hapa, kumesha kucha. Sababu ya pili, mwanga ukishatokea samaki wanaenda chini. Kwa uzoefu nilio nao hapa siwezi kupata samaki asubuhi, lakini kwa neno lako. Kwa nini kwa neno lako? Kuna kitu alichosikia wakati ameshikilia ile boti, kuna kitu alichokuwa anasikia. Saa hiyo yeye alikuwa hawazi habari za Yesu, alikuwa anawaza juu ya samaki. Nyumbani kwake anapeleka kitoweo gani? Wale ambao amechukua tenda kwao kwa ajili ya kuwapelekea samaki kila siku asubuhi, atawapelekea kitu gani? Lakini neno lilikuwa linapita, anasikia kimoja anakiachia, anasikia kimoja anakiachia. Biblia haituambii Yesu alikuwa anasema kitu gani, ili uweze kuelewa msisitizo wa ile safari yake haikuwa kwenye lile neno alilokuwa anahubiri. Msisitizo wa safari yake ilikuwa ni kumpata Petro, na kwa sababu hiyo aliposhusha nyavu akapata samaki wengi sana, akajaza boti la kwake, akaita na rafiki zake. Alafu ghafla Petro akasema, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Hakuna mtu aliyemhubiria habari za dhambi yake. Lakini nitaka nikueleze hivi, kabla hujaokoka, unapokuwa gizani, unapokuwa mwenye dhambi, uwe na uhakika Mungu atakutafuta. Kwa nini? Ndicho Yesu alichosema, nimekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa hiyo atakutafuta. Ni rahisi kumpata mtu ambaye hajaokoka kuliko kumpata yule aliyeokoka akakimbia.